Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu atammani akmalani ala khatamin nabiyyin wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi tayyibin tahirin wa man salaka sabilahum wa tarasama khutahum wa nahja manahijahum ila yawmiddin. Amma ba'd.
الإمام المزني رحمه الله تعالى هو أبو إبراهيم إسماعيل بن يحيى بن إسماعيل بن عمرو بن مسلم المزني المصري، من مزينة القبيلة المشهورة. ولد رحمه الله سنة 175، ونشأ في أسرة محبة للعلم.
Ikhwata fillah, ayuha almustami'una alkiram, watukufu wa Kiislamu na wote mnaotusikiliza katika kipindi chetu hichi chenye kuzungumzia historia ya maulama mbalimbali, maulama ahlus sunna wal jamaa, maulama wa hadithi, maulama wa fikhi, maulama wa tafsiri, kadhalika maulama wa tauhid wal aqida. Na katika kipindi kilichopita nyuma tuliishi katika kuzungumzia historia na tarehe ya Imam Az-Zuhri min sighari tabi'in Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidi ibn Abdullah rahimahullahu ta'ala, na tukaahidi ya kwamba katika kipindi kinachofuata insha Allah biidhnillahi tabaraka taala tutakuja kuzungumzia historia ya Imam Al-Muzani. Kwa hiyo insha Allah bitawfiqillahi wa karamihi wa ta'atihi tutaishi katika kuzungumzia tarehe al-Imam Al-Muzani Abu Ibrahima Ismail ibn Yahya, na tutaangalia ismuhu wa kunyatuhu wa lakabuhu wa sifatuhu al-ilmiya, jina lake na kunya yake na lakabu yake, yani kupangwa kwake jina na sifa yake ya kielimu. Kadhalika tutaangalia mauliduhu wa nisbatuhu, kuzaliwa kwake na kunasibishwa kwake. Vile vile tutaangalia zuhuduhu wa wara'uhu, zuhudi yake ya kuipa mgongo dunia na uchamungu wake. Kadhalika tutaangalia aqwalu ahli ilmi minhu, kauli za wanazuoni mbalimbali kuhusiana na yeye, namna wanavyomzungumza al-Imamu al-Muzani. Kadhalika tutaangalia shuyukhuhu, mashekhe zake mbalimbali waliomsomesha al-Imam Muzani. Hakuwa na mashekhe wengi, ilikuwa na baadhi tu ya mashekhe, lakini walikuwa ni katika maulama wakubwa, wabobezi, watu wenye elimu nyingi sana. Kadhalika tutaangalia talamidhuhu, wanafunzi wake aliwasomesha ambao ni wengi sana, ambao baadaye wakawa ni katika miongoni katika maulama wakubwa sana katika fani tofauti. Vile vile tutaangalia musannifatuhu, vitabu vyake alivyoviandika. Kadhalika tutaangalia nawaridu riwayatihi, yale ambayo ilipokelewa kwake katika yale ambayo ameyapokea yeye al-Imam Muzani ani Shafi'i, kutoka kwa Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Na mwisho tutaangalia wafatuhu, kufa kwake al-Imam Muzani.
فابن أخته الحافظ الطحاوي رحمه الله صاحب كتاب العقيدة الطحاوية وشرح مشكل الآثار. وذكر العلماء أن أخته كانت تحضر مجالس الإمام الشافعي، ونقل عنها الرافعي وغيره. توفي المزني رحمه الله بمصر سنة 264.
Ama ismuhu wa kunyatuhu wa lakabuhu wa sifatuhu ilmiya, jina lake na kunya yake na lakabu yake na sifa yake ya kielimu. Jina lake yeye huwa Ismail ibn Yahya ibn Ismail ibn Amr, na kunya yake ni Abu Ibrahima. Al-Imam Muzani kunya yake ni Abu Ibrahim Al-Muzani. Al-nisbatu ila Muzaina, na amenasibishwa na kijiji kinachoitwa Muzaina. Na huyu Muzaina alikuwa Muzainatu bint Kalb, Muzaina binti Kalbi, ambaye ndiye alinasibishwa alimamu nasabi kutoka kwa huyo bibi Muzaina bintu Kalbi.
Na Muzaina min Mudhar ni katika kabila la Mudhar. Muzaina ni katika kabila la Mudhar. Na al-Imamu Muzani al-Faqihu al-Mujtahid ni mmoja katika maulama wa fikhi na katika min al-mujtahidin Shafi'i, katika miongoni mwa maulama al-mujtahid al-mutlaq, al-mujtahid al-mutlaq al-Imam al-Muzani, katika miongoni katika maulama al-mujtahid min Shafi'iyya, katika watu wa Kishafi'i, katika tabaka la pili, katika maulama mujtahid. Sahibu Shafi'i al-Imam Muzani, al-Imam Muzani ni sahibu yake Imam Shafi'i, ameambatana na amefuatana kwa muda mrefu sana na Imam Shafi'i mpaka akachukua akhlaki yake na tabia zake na elimu yake, na hakuwa ni mwenye kupenda kuzidisha kitu katika vitabu vya Imam Shafi'i. Kwa hiyo alikuwa akiweka zaidi wazi yale maneno ya Imam Shafi'i, lakini hakuwa ni mwenye kuzidisha maneno yake katika vitabu vya Imam Shafi'i, sahibu Shafi'i. Wa khasu talamidhatihi, na miongoni katika maulama wake, miongoni katika wanafunzi wake maalum, wanafunzi wa miongoni katika wanafunzi maalum wa Imam Shafi'i ni Imam Al-Muzani. Al-Imam Shafi'i alikuwa na wanafunzi wake ambao ni maalum hao, basi miongoni katika wanafunzi wake maalum alikuwa ni Imam Al-Muzani.
من أبرز شيوخه الإمام الشافعي، حيث لازمه ملازمة تامة وتخرج به وعكف على كتبه، حتى قال: قرأت كتاب الرسالة للشافعي 500 مرة، حتى قال: قرأت الرسالة للشافعي 500 مرة، ما من مرة إلا واستفدت منها فائدة جليلة، ما من مرة إلا واستفدت منها فائدة جليلة. وقد أوصاه الشافعي عند موته بوصية نافعة جامعة رواها البيهقي في مناقب الشافعي.
Ama mauliduhu wa nisbatuhu, kuzaliwa kwake na kunasibishwa kwake. Ulida rahimahullah ta'ala bi Misra sanata 75 wa 100, amezaliwa mwaka 175 Hijria. Qala Shirazi, amesema al-Imam Shirazi, na huyu Ashirazi ni Abu Ishaq Ibrahim ibn Ali Ashirazi, Sheikh Shafi'iyya, yeye katika mashekhe wa madhehebu ya Kishafi. Al-Fairuz Abadi, Naziru Baghdad, huyu alifikia na kushukia katika mji wa Baghdad, Iraq. Imamu Shafi'iyya, yani imamu katika maimamu wa Kishafi. Kwa hiyo ni moja katika maulama wakubwa sana katika madhehebu ya Kishafi, al-Imam Ash-Shirazi. Anasema al-Imam Shirazi akimzungumza al-Imam Muzani akasema, kana zahidan aliman mujtahida munadiran mihjajan ghawasan ala al-maani daqiqa. Al-Imam Muzani alikuwa ni mmoja katika watu walioipa mgongo dunia. Ipa mgongo dunia ni mtu ambaye mwenye wara, Mungu mkubwa, mwenye kuipa mgongo dunia. Ni mwanachuoni mwenye kujitahidi, ni katika mwanachuoni mujtahidu min almujtahidina, munadiran, mwenye mijadala, mwenye mitazamo ya kielimu, ya mijadala ya kielimu, alikuwa na elimu ya munadhara. Mihjajan, alikuwa ni mtu mwenye kujenga hoja, ni mtu ambaye mwenye kujenga hoja, ni kathirul jadal, alikuwa na mijadala mingi sana. Wawasan ala almaani dakika. Al-Imam Muzani alikuwa ni mmoja katika maulama ambao wenye kuzama sana kabisa katika maana za ndani, katika maana za ndani. Wakala Shafi'i, na amesema Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala kumzungumza mwanafunzi wake akasema, al-Muzaniyu nasir madhhabi. Al-Imam Shafi'i anasema Muzani ni mtu mwenye kuyanusuru madhehebu yangu katika nchi ya Misri, katika mwenye kunusuru madhhabu Imam Shafi fi Misra, katika nchi ya Misri, hasa madhhabu al-jadidi fi Misra ya Imam Shafi. Alikuwa Imam Muzani ni mtu mwenye kunusuru madhehebu ya Imam Shafi. Kwa Imam Shafi anasema al-Muzaniyu nasir madhhabi, Muzani ni mwenye kunusuru madhehebu yangu. Qala fi quwwati hujjatihi, na akasema katika kuonesha hoja yake ya nguvu katika hoja zake, al-Imam Shafi akamsifu sana al-Imam mwanafunzi wake Muzani akasema, law nadhara shaytanu la ghalabahu, lau shetani atafanya mijadala, lau shetani atafanya minakasha ashindane na Imam Muzani, Basi kwa hakika al-Imam Muzani atamshinda tu shetani. Lau nadhara shaitanu la ghalabahu, lau shetani atafanya mijadala minakasha, basi akishindana na Imam Muzani, Muzani atamshinda mbali sana, atambwaga chini sana shetani huyo. Hii ni kuonesha kwamba Imam Muzani ni katika miongoni katika maulama wakubwa, tena katika miongoni katika wanazuoni ambao wenye kusimama katika hoja, mwenye elimu ya munadhara, mwenye elimu ya mitazamo ya kielimu ya hoja ya kutetea madhehebu ya Imam Shafi. Asha fi Misra, al-Imam Muzani ameishi katika nchi ya Misri. Wa kana ashhara talamidhi Shafi'i wa akhlasa atba'ihi, wama dhalika faqad kana lahu wajahatun nadri takhtalifu an wajhati an-nadri ustadhihi fi ba'd al-masaili, lahu madhhabun khasun. Al-Imam Muzani alikuwa ni miongoni katika wanafunzi mashuhuri sana wa Imam Shafi, katika miongoni katika wanafunzi wake al-Imam Shafi walio mashuhuri na watu ambao mashuhuri waliokuwa wamehusishwa na Imam Shafi, akhlas atba'ihi, ni miongoni katika wafuasi wake waliokuwa waliopekeka zaidi kukaa kwa muda mrefu sana kwa Imam Shafi. Wama dhalika faqad kana lahu wajahatu nadhrin, pamoja na yote hayo al-Imam Nadhari alikuwa na mitazamo mingine ya kielimu, takhtalifu an wajahati nadhri, ambayo ikitofautiana mitazamo hiyo na mitazamo ya ustadhi ya mwalimu wake Imam Shafi fi baadhi almasaili, katika baadhi ya masaili akitofautiana na al-Imam Shafi. Lahu fiha madhhabun, na anayo vile vile upande wake madhhabu khasun, madhhabu maalum ambayo amejiwekea mwenyewe katika upande wa kuangalia Qur'an na Sunna. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo alikuwa amemwacha al-Imam Shafi, pamoja kwamba ni mmoja katika wanafunzi wake wakubwa, mtetezi mwenye kunusuru madhehebu ya Imam Shafi, lakini alikuwa na baadhi ya mitazamo ambayo hiyo alikuwa nayo yeye tu al-Imam Muzani. Maelezo hayo unayapata kwenye kitabu Tarikh Turath al-Arabi juzu ya 3 saifa 194 mpaka 197.
من جملة هذه الوصية قال له: اتق الله ومثل الآخرة في قلبك، واجعل الموت نصب عينيك، ولا تنس موقفك بين يدي الله، وكن من الله تعالى على وجل، واجتنب محارم الله، وأد فرائضه، وكن مع الحق حيث كان، لا تستصغرن نعم الله عليك وإن قلت، لا تستصغرن نعم الله عليك وإن قلت، وقابلها بالشكر. إلى آخر هذه الوصية الجامعة.
Ama zuhuduhu wa wara'uhu, zuhudi yake na uchamungu wake na kuipa kwake mgongo dunia. Kana aliman mujtahida munadhiran mihjajan zahidan wari'an mutakallina min ad-dunya mujaba ad-da'wa. Alikuwa al-Imam Muzani ni mmoja katika maulama wakubwa, ni imam mujtahid mwenye mitazamo ya kielimu na mijadala, mihjajan mwenye hoja na mijadala ya nguvu, zahida mwenye kuipa mgongo dunia, wari'an alikuwa ni mwenye uchamungu mkubwa, mwenye uchamungu akiiacha dunia pamoja na starehe zake zote. Mutakallila min ad-dunya, alikuwa ni mwenye kujidogeshea sana vitu katika dunia, hakupenda maisha mazuri, maisha fahari. Al-Imam Muzani maisha yake yalikuwa maisha ya kawaida tu. Mutakallila min ad-dunya, alikuwa ni mwenye kujidogeshea sana katika dunia. Mujaba da'wa, alikuwa ni mwenye kuitikwa dua yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Abul Asim, amesema Abul Asim, yani Dhahak Makhladi Ash-Shaybani, amesema al-Imam Shaybani, Abul Asim lam yatawadda al-Muzani min hababi ibn Tulun wa lam yashrab min kizanihi, qala li'annahu ju'ila fihi sirjis sarqis wa naru la tutahhiruhu. Anasema Abul Asim, alikuwa al-Imam Muzani hatii udhu katika kiriba cha mfalme Ibn Tulun. Ibn Tulun alikuwa na viriba vya maji, alikuwa amevitundika juu hivi. Akitaka kutia udhu anatundua kiriba kile, basi anatia udhu. Al-Imam Muzani alikuwa pamoja na kwamba yuko katika utawala wa mfalme Ibn Tulun, alikuwa hatii udhu katika viriba vile vya Ibn Tulun. Walam yashrab min kizanihi, na wala hakunywa katika mitungi yake na vyombo vyake, li'annahu ju'ila fihi sirjis, kwa sababu hii mitungi hii ilikuwa imetiwa baadhi ya vilevi, ilikuwa ikitumika Kutilia vilevi. Kwa hiyo ikisha kukosha mitungi ile inatiwa maji, basi watu wanakunywa, watu wanatawadhia. Yeye alimamu Muzani alikuwa hatii udhu katika vyombo vya mfalme Ibn Tulun, kwa sababu vilikuwa vikitumika baadhi ya nyakati kutilia vilevi. Kwa hiyo hata vikikosha vikitiwa maji, yeye aliona kwa ucha Mungu wake kwamba huwezi kutia udhu katika chombo ambacho asili yake kilitiwa ulevi. Lam yashrab min kizanihi. Qala li'annahu, akasema li'annahu, kwa sababu vyombo hivyo juila fihi sirjis, vimetiwa sirjis. Sirjis ni katika Kifurusi, ni lugha ya Kifurusi, iko ina maana sikrin, vilevi. Akasema wanaru la tuhiru, na hata hivyo vyombo vitumike moto kuvisafisha, basi vilikuwa vyombo havisafishiki kwa sababu vina ulevi, vimetiwa ulevi, moto huwezi kutakasa vyombo hivyo. Hili kwa katika upande wa ucha Mungu wake aliona kwamba hata chombo hicho kikiwa kitasafishwa na kitachomwa moto, kioko kwa moto, basi ile si najisi yake haiwezi kutoka, ule ulevi ule hauwezi kutoka. Hili ni katika msimamo wake, pamoja na kwamba ulevi huo ambao ulikuwa ukitumika hauna maana kwamba ilikuwa ni najisi. Haina maana kwamba ulevi ambao umetokana na kitu halali, kitu ambacho ni halali ulikuwa ni najisi. La, ilikuwa si najisi, sababu huenda kama vile vyenyewe vilikuwa vitende au chochote katika vyakula ikatengenezwa kwa ni vilevi, kwa hiyo inabakia kama ni haram, lakini haiwi kama ni najisi. Kama ukikamata ulevi ule basi mtu amenajisika. Lakini yeye kwa mtu wa fiki, kwa mwanachuoni wa fiki, kwa hiyo upande wake aliona kwamba chombo hicho hakifai kabisa na wala hakitohariki. Akasema wanaru la tuhiruhu, moto hata ukikokwa kwa chombo hicho hakiwezi kutakasika.
أخذ أيضا عن نعيم بن حماد والربيع بن سليمان المرادي وغيرهم. ومن تلاميذه ابن خزيمة وأبو جعفر الطحاوي وزكريا الساجي وعبد الرحمن بن أبي حاتم الرازي وغيرهم.
Ama aqwalu ahli ilmi minhu, kauli za wanazuoni mbalimbali kuhusiana yeye. Qala Amr ibn Uthman al-Makki, amesema Amr ibn Uthman al-Makki, ma ra'aytu ahadan min al-muta'abbidina fi kathrati man laqitu minhum ashadda jitihadan min al-Muzani wala adwama ala al-ibadati minhu wala ra'aytu ahadan ashadda ta'dhima lil-ilmi wala ahlihi minhu wa kana min ashaddi an-nasi tadayyukan ala nafsihi min al-wara'i wa awsa fi dhalika lin-nasi ma ra'aytu ahadan min al-muta'abbidina. Nasema Amr ibn Uthman al-Makki, sikuwa hipo kumuona yoyote katika watu wenye kufanya ibada fi kathrati, kutokana wingi ya wale watu ambao wengi, malakitu min ambao nimekutana nao, ashadda jitihadan, sikuwa hipo kumuona mtu mwenye jitihada kubwa sana na al-Muzani kuliko al-Imam Muzani. Wala adwama ala al-ibadati minhu, na wala sikuwa hipo kumuona mtu mwenye kudumu zaidi katika ibada kuliko Muzani. Wa usaa fi dhalika ala an-nas, na wala sikuwa hipo kumuona mtu ambaye amepanua zaidi uchamungu, amejipa nafasi zaidi ya uchamungu kuliko yeye. Wala adwama ala al-ibada minhu, sikuwa hipo kumuona mtu ambaye anadumu katika ibada kuliko yeye. Wala raaitu ahadan ashadda ta'dhima lililmi, wala sikuwa hipo kumuona mtu ambaye mwenye kuiheshimu zaidi elimu wa ahlihi, na watu wenye elimu minhu kuliko yeye. Alikuwa akiheshimu sana elimu, kadhalika akiwaheshimu sana wanazuoni. Al-Imam Muzani. Wa kana min ashaddi nasi tadhayyukan ala nafsihi fil wara, na alikuwa amezidi mno katika kujibinya katika nafsi yake katika uchamungu, kujipunguzia starehe za dunia na vitu vya dunia. Alikuwa na uchamungu mkubwa, amejidhikisha ile nafsi yake kutokana na uchamungu ule alikuwa nao. Wa usao fi dhalika ala nasi, na amezidi zaidi kuwa na uchamungu mkubwa na wara kubwa kuwazidi watu wengi sana katika wakati wake. Wakana yakulu, na alikuwa Imam Muzani akisema, ana khulukun min akhlaqi Shafi'i, mimi ni tabia, mimi ni moja katika tabia miongoni mwa tabia za Imam Shafi, na kusudia kwamba yeye alikuwa amelelewa na Imam Shafi katika upande wa akhlaki njema. Tarabba ala Shafi'i, amepata malezi kwa Imam Shafi, akhlaki njema. Ana khulukun min akhlaqi Shafi'i, mimi ni tabia miongoni mwa tabia za Imam Shafi. Qala al-Imam Shafi'i, amesema al-Imam Shafi'i radhiyallahu anhu fi wasfihi, Law nadharahu shaytan la ghalabahu, lau kama shetani atafanya munadhara naye al-Imam Muzani basi atamshinda tu. Maelezo haya vile vile yamekuja kwenye kitabu Tabakatu Shafi'ia lisubqi cha Tajuddin As-Subqi, Qadhi al-Quda, juzi ya pili saifa ya 93.
وقد أثنى عليه خلق من أهل العلم. قال ابن يونس رحمه الله: هو من أصحاب الشافعي، وهو من أصحاب الشافعي. قال: كانت له عبادة وفضل، ثقة في الحديث، لا يختلف فيه حاذق من أهل الفقه، وكان أحد الزهاد في الدنيا، وكان من خير خلق الله، ومناقبه كثيرة. وقال عمرو بن عثمان المكي: ما رأيت أحدا من المتعبدين في كثرة من لقيت منهم بمكة ممن هو مقيم ومن قدم علينا في المواسم، ولا في من لقيت بالشام وسواحلها ورباطاتها والإسكندرية أشد اجتهادا من المزني، أي في العبادة، ولا أدوم على العبادة منه، ولا رأيت أحدا أشد تعظيما للعلم وأهله منه، وكان من أشد الناس على نفسه في الورع وأوسعه في ذلك على الناس. وكان يقول: أنا خلق من أخلاق الشافعي. كان يقول رحمه الله: أنا خلق من أخلاق الشافعي، يعني تربى عليه واستفاد من أخلاقه وآدابه وتربيته.
Ama upande wa mashekhe zake aliwasomesha, mashekhe zake waliomsomesha yeye, lam yakul lahu shuyukhun kathur, lam yakul lahu shuyukhun kuthur, hakuwa na mashekhe wengi al-Imam Muzani. Mashekhe zake si wengi, alikuwa mashekhe wachache tu, lakini hao mashekhe zake wachache walikuwa ni maulama wakubwa wabobezi wenye elimu nyingi sana. Bal kanat mulazimatahu lishafi'i, bali alikuwa ni mwenye kulazimiana na Imam Shafi kwa muda mwingi sana. Wa ya ghalibatu alaina, hilo ndio jambo ambalo lilikuwa limezidi zaidi kwake, jambo la kusubiana na kufuatana naye na kulazimiana na Imam Shafi muda mwingi sana alikuwa na Imam Shafi rahimahullahu ta'ala. Hadatha an Shafi'i, amechukua elimu ya hadithi na elimu nyingine kutoka Imam Shafi. Wa Ali ibn Ma'badi, vile vile amechukua elimu kwa Ali ibn Ma'badi ibn Shaddadi ambaye huyu ni fakihul mila, wanamzungumza na zuoni wanasema fakihul mila wa alamu zuhdi, alikuwa fakihul mila, wanachuoni wa mwenye kufahamu mila ya dini ya Uislamu. Alikuwa ni alama mojawapo katika alama za wale wacha Mungu, ni alama mojawapo katika alama ya ucha Mungu. Na mwingine katika walimu zake, mashika zake wa Nuaim ibn Hammad ibn Muawiya, Nuaim ibn Hammad ibn Muawiya ambaye huyo alikuwa ni mwenye elimu nyingi. Na Nuaim imtuina bi khalqil Qur'an, alijaribiwa kutokana na kadhia ya khalqul Qur'an, ya kuumbwa kwa Qur'ani, akasema Qur'ani kalamullah. Kwa hiyo akakamatwa huyu Nuaim ibn Hammadi na akaingizwa ndani akafungwa na amekufa gerezani. Nuaim ibn Hammadi kutokana na kusema kwamba Qur'ani ni kalamullah ghairu makhluq, Qur'ani maneno ya Allah wala haikuumbwa Qur'ani, basi akapata mtihani akafungwa na amefariki akiwa gerezani al-Imam Nuaim ibn Hammadi ambaye ni mwalimu wake al-Imam Muzani. Naam, walakin kana lahu talamidhun kathirun akhadhu anhu. Imam Muzani hakuwa na mashehe wengi, lakini alikuwa na wanafunzi wengi sana walichukua elimu kutoka kwake. Ama kwa upande wa talamidhuhu, wanafunzi wake aliowasomesha, miongoni mwao ni imamu la imati Abu Bakr ibn Khuzaima, mwanachuoni mkubwa wa hadithi huyo. Na Ibn Khuzaima ni katika miongoni mwa maulama wa Kishafi, katika miongoni katika maulama mwengi katika madhehebu Shafiia katika nchi ya Misri. Qala Ibn Hibban ahlu a'immati dunya ala man wa fikha. Abu Bakr ibn Khuzaima anasema Ibn Hibban, yeye alikuwa ni mmoja katika wanazuoni kwa elimu nyingi sana katika dunia hii na katika miongoni katika maulama wakubwa sana wa fiki. Kadhalika miongoni mwa wanafunzi wake alimamu Al-Muzani ni Abul Hasan ibn Jusha, Abul Hasan ibn Jusa Ahmad ibn Umair, kitu Ahmad ibn Umair ambaye huyu ni muhadithu Sham, alikuwa mwanachuoni wa hadithi katika nchi ya Sham, Syria. Kadhalika miongoni katika wanafunzi wake aliwasomesha al-Imam Muzani ni Abu Bakr ibn Ziyadi An-Naisaburi. Abu Bakr ibn Ziyadi An-Naisaburi, na huyu alikuwa min ahfadhi nasi lilfiqhiyat, Wa ikhtilafi sahaba, alikuwa ni katika wanazuoni ambao amewazidi wanazuoni wengi sana kuweza kufahamu fikhi na kuweza kujua ikhtilafu za masahaba, kama ilivyoelezwa hayo kwenye kitabu Tabakatu Shirazi katika sahifa ya 93. Kadhalika miongoni katika wanafunzi wake vile vile al-Imam Muzani ni Abu Ja'far Tahawi mwenye kitabu Aqida Tahawi, Abu Ja'far At-Tahawi Ahmad Muhammadi faqih al-Hanafi sahib al-Aqida Tahawi. Al-Imam Tahawi ni katika maulama wakubwa sana katika madhehebu ya Ahmad ya madhehebu ya Hanafi, yani katika madhehebu ya Hanafi, lakini katika miongoni katika wanafunzi wakubwa wa Imamu Al-Muzani, na ambaye huyu anakuwa ibn ukhtihi, ni mtoto wa ndugu yake mmoja, ni mtoto wa dada yake, mtoto wa dada yake huyo. Kadhalika miongoni katika wanafunzi wake al-Imam Muzani ni Abu Nuaim ibn Adi, ambaye huyu ni Hafidhu al-Jurjani, ambaye ametoka katika mji wa Jurjani, fakihu Shafi. Kadhalika yeye huyu alikuwa ni katika fakihi katika madhehebu ya Kishafi. Kadhalika miongoni katika wanafunzi wake vile vile ni Abdurrahman ibn Abi Hatim. Tumemzungumza kwa urefu sana historia ya Abdurrahman ibn Abi Hatim na baba yake Abu Hatim. Rejea upate historia ya Abdurrahman ibn Abi Hatim pamoja na baba yake Abu Hatim. Kwa hiyo Abdurrahman ibn Abi Hatim ni mmoja katika wanafunzi wa Imam Muzani. Kwa hiyo kuonesha Imam Muzani alikuwa ni mtu mbobezi sana. Hakuwa na walimu wengi, lakini alikuwa na wanafunzi wengi sana ambao wamehama kutoka katika miji yao wakaenda kusoma katika nchi ya Misri, na miongoni mwao akawa wengi miongoni mwao ni katika maulama wakubwa sana. Kadhalika miongoni katika wanafunzi wake ni Abul Fawarisi Ibn Sabuni Asindi wa khalaqun min masharika wal maghariba, kama kusema Ibn Baghabi, alikuwa na wanafunzi wengi upande wa mashariki na magharibi ya ardhi, upande wa mashariki na magharibi ya ardhi. Haya maelezo haya yamekuja kwenye kitabu Siyarul A'lam Nubala juzuu ya 12 saifa 492 mpaka 493. Kadhalika vile vile imekuja kwenye kitabu Wafiyatul A'yan Ibn Khallikani juzu ya kwanza saifa 217. Ama kwa upande wa vitabu vyake alivyoviandika al-Imam Muzani, musannafatuhu للإمام Muzani rahimahullah ta'ala mu'allafat mutaaddida ghalibuha fi al-fiqh wa masail madhhabi. Al-Imam Muzani alikuwa na vitabu vingi sana. Vingi katika vitabu hivyo ni katika vitabu vya kifiki na masala ya madhehebu ya fikia ya Kishafi. Famin tilka muallafatihi, basi miongoni mwa vitabu vyake alivyoviandika al-Imam Muzani ni kitabu Al-Jami'ul Kabir, na kitabu kingine Al-Jami'us Saghir, na kingine Al-Manthur, na kingine Al-Masail Al-Mu'tabara, Al-Masail Al-Mu'tabara. Kitabu hichi kinajulikana kwa mashuhuri Mukhtasaru min ilmi Shafi'i wa min maana qawlihi, pia vile vile kinajulikana kwa jina Al-Mukhtasaru min ilmi Shafi'i wa min maana al-qawlihi. Ni kitabu kizuri sana ambao ulama walikuwa wakimiza kitabu hichi kwa Muislamu yoyote katika madhahibu Shafi, basi kuwa nacho kitabu hicho Mukhtasaru min ilmi Shafi'i. Kadhalika miongoni mwa vitabu vyake vingine watarghibu fil ilm, katika miongoni mwa vitabu vyake alivyoviandika ni kitabu Targhibu fil ilmi wa kitabu al-Wathaiqi wal Aqaribu, na kitabu Waqaribu na Nihaya al-Ikhtisar, Nihayat al-Ikhtisar. Wal Mukhtasar alladhi ishtuhira bismihi, na kitabu mukhtasar ambacho kimepata mashuhuri kwa jina lake Mukhtasar al-Muzani. Kitabu hichi ndio ambacho kimepata mashuhuri sana katika vitabu vya al-Imam Muzani, ni kitabu Mukhtasar Muzani, hichi kimepata mashuhuri sana. Walladhi sara fi nasi sayran shamsi fil afaq, kitabu hichi kilitembea kwa kasi sana katika anga za ulimwengu, mwendo wa jua katika anga. Kitabu kilipata baraka sana, kimezunguka sana katika ulimwengu kitabu hichi Al-Mukhtasar, Mukhtasar Muzani ni kitabu ambacho watu wa Kishafi walikuwa kikisoma sana kitabu hicho. Kwa hiyo kina muhimu sana hata katika zama zetu kwa watu wenye kujinasibisha na madhhabu Shafi'i, basi kuwa nacho kitabu hichi. Fabalagha min shahra, kitabu hichi kilipata mashuhuri sana, ikafikia katika mashuhuri wake anna almar'ata indama kanat tazifu ila zawjiha, ilikuwa mwanamke wa Kiislamu katika nchi ya Misri, anapokuwa mwanamke mwari anapoolewa mwanamke huyo akenda kwa mumewe, basi katika ule usiku wa harusi, usiku wa fungate, Kana la budda min wujudi Mukhtasar Muzani fi jihaziha, ilikuwa hapana budi kwamba lazima mwanamke yoyote mwenye kuolewa mwari katika lile begi lake na vitu vyake mbalimbali ambavyo anatiliwa katika begi lake, lile begi la harusi, basi kitabu hichi kilikuwa lazima kiingizwe, Mukhtasar Muzani. Mwanamke yoyote wa Kiislamu mwenye kuolewa katika nchi ya Misri na hata katika nchi ya Iraki, basi ilikuwa kitabu cha Mukhtasar Muzani lazima kiingizwe katika begi lake lile, begi la vitu vyake, nguo zake na vitu vyake vingine, basi kitabu Mukhtasar Muzani kinaitiwa mle. Ni katika mwenendo uliokuwa mzuri sana. Lau kama mabibi harusi wa zama zetu vile vile, nao vile vile miongoni mwa mizigo yao na vitu vyao ambavyo havakutiwa, basi vitu ilikuwa ingizwe vile vile, ingizwe msahafu, ingizwe msala wa kusalia, msala ule uingizwe, iingizwe Mukhtasar Muzani, kiingizwe kitabu cha Akida Ahlus Sunna Jamaa, iwe bibi harusi awe afahamu mambo ya kifiki, bibi harusi na bwana harusi afahamu akida sahihi, sio wao wanakwenda katika maisha ya ndoa hawafahamu chochote katika mambo ya Uislamu, hawafahamu chochote katika Qur'an, hawafahamu chochote katika Sunna, hawafahamu kitu katika mambo ya kifiki. Ilikuwa lazima katika madhehebu ya Kishafi, bibi harusi yoyote mwari mwenye kuolewa, katika begi lake la harusi lile lazima kitiwe kitabu hicho Mukhtasar Muzani fi jihaziha, fi sunduku al-urs, sanduku la harusi lile lazima kitabu hicho kiingizwe. Na maelezo hayo unayapata kwenye kitabu Al-Ijtihadu wa Tabaqatu Mujtahidi Shafi'iyya, Dr. Muhammad Hassan Haitawi, saifa 101, saifa 101. Ama nawadiru riwayatihi ani Shafi, yale ambayo yaliyopokelewa, nawaridu yale yaliyopokelewa yaliyokuja katika yale aliyopokea al-Imam Muzani kutoka kwa mwalimu wake al-Imam Shafi. Qala Muzani, amesema al-Imam Muzani, samitu Shafi'iyya yaqul, mimi nimemsikia al-Imam Shafi akisema, man ta'allama al-Qur'ana azamat qimatuhu, yoyote mwenye kujifundisha Qur'ani basi kima chake na hadhi yake itakuwa juu sana. Waman nadhara fil fiqhi nabla qadruhu, na yoyote atakayeangalia katika fiki basi atakuwa hadhi yake na cheo chake kitakuwa kiko juu sana. Waman kataba alhaditha qawwat hujjatu, na yule ambaye atakayeandika hadithi na kuzisoma hadithi na kuzihifadhi hadithi, hoja yake itakuwa ni nzito sana. Waman nadhara fi lugha rakka tabauhu, na yule ambaye ameangalia katika masala ya kilugha tabia yake itakuwa laini. Waman nadhara fi hisabi, na yule ambaye atakayeangalia katika masala ya hisabu jazula ra'yuhu, rai yake itakuwa nyingi, itakuwa mtu mwenye rai sana. Waman lam yasun nafsahu lam yanfahu ilmuhu, na kwa yule ambaye hakuilinda nafsi yake, yule ambaye hakuilinda nafsi yake katika maasi, maovu na machafu na mambo ya uzushi bida, hakuilinda nafsi yake, basi lam yanfau ilmuhu, elimu yake haitomsaidia mtu huyo. Hayo ndio nawadiru yale ambayo yaliyopokelewa kutoka Imam Muzani, amepokea kwa mwalimu wake al-Imam Shafi. Ama wafatuhu, kifo chake, kufa kwake, tufia Imam Muzani bi Misra, alifishwa al-Imam Muzani katika nchi ya Misri. Wadufina yawm al-khamis akhiru shahr Rabiul Awwal sanata 64 wa 200, alifishwa mwaka 264. Ilikuwa katika siku ya Alhamisi katika mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 264 Hijiria, sawa sawa mwaka 877 Miladia, sawa sawa mwaka 877 Miladia. Wadufina bilqurbi min Imam Shafi, na alizikwa karibu na kaburi la Imam Shafi. Qala Bayhaqi, amesema Imam Bayhaqi, yuqalu kana umruhu 87 sana, anasema kwamba umri wake ulikuwa miaka 87. Hiyo ndio historia kwa ufupi sana ya al-Imamu Muzani, al-Imam Muzani Abu Ibrahima Ismail ibn Yahya al-Imam Muzani. Hiyo ndio historia yake kwa ufupi sana, na historia yake hii imekuja katika vitabu mbalimbali, imeelezwa maraji wa masadiri, marejeo na vyanzo ambavyo vimezungumzia historia ya Imam Muzani ni vingi. Miongoni mwa vitabu ambavyo vimezungumzia historia yake ni kitabu Tabaqat Ibn Subki cha Imam Ibn Subki, juzu ya pili saifa 93. Kadhalika imekuja vile vile historia yake hii katika kitabu Tahdhib al-Asma juzu ya pili saifa 285. Kadhalika vile vile imekuja historia yake hii kwenye kitabu Shadharatu Dhahabi juzu ya pili saifa 148. Kadhalika Tabaqatu Shirazi Saifa 79, kadhalika Tabaqatul Ubadi saifa ya 5, kadhalika imekuja kwenye kitabu Al-Ibaru Imamu Dhahabi ya juzi ya pili saifa 28. Kadhalika imekuja vile vile to historia yake hii kwenye kitabu An-Nujumu Zahira, kitabu An-Nujumu Zahira juzi ya 3 saifa 39, juzi ya 3 saifa 39. Kadhalika Wafiyatul Ayani Ibn Khalikani juzi ya kwanza saifa 196. Kadhalika vile vile imekuja kwenye kitabu Tarikhu Turath al-Arabi juzi ya 3 saifa 194 mpaka 197. Hiyo ndio historia kufupi sana ya Imam Al-Muzani, Tarikh al-Imam Muzani Abu Ibrahima Ismail ibn Yahya. Insha Allah tufikia hapa billahi tabaraka taala, na tutakuja kuingia katika kuzungumzia historia ya mwanachuoni mwingine miongoni katika maulama ahlus sunna wal jamaa, wanazuoni wa tauhidi wala aqida.
وقال أبو سعيد السكري: رأيت المزني وما رأيت أعبد لله منه ولا أتقن للفقه منه. وقال ابن عبد البر: كان أعلم أصحاب الشافعي بالنظر، دقيق الفهم والفطنة، وانتشرت كتبه ومختصراته إلى أقطار الأرض شرقا وغربا، وكان تقيا ورعا دينا صبورا على الإقلال والتقشف. من مصنفاته أحكام القرآن، والترغيب في العلم، والجامع الكبير، والمبسوط في الفروع، والمختصر الكبير، ومختصر المختصر. قيل استغرق في تأليفه 20 سنة. أيضا من مؤلفاته شرح السنة.
Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.